Nendeni Yerusalemu, msitoke pale orofani mpaka mtakapovikwa uweza. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna ahadi, cha pili kuna nguvu. Ukiwa mlokole wa kutegemea baba akuombee, mlokole wa kutegemea nabii alete mafuta ya upako, mwambie jirani yako itakula kwako, itakula kwako. Ahadi Yesu aliyotupa ni Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu ndio ahadi tuliyopewa na Mungu. Hiyo ndio ahadi tuliyopewa, na uweza anaozungumza Mungu ndio huo. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako akatengeneza makazi ndani yako, hakuna jambo lolote litakushinda. Pale Dar es Salaam sasa hivi imekuwa ni biashara ya kuuza udongo, chumvi, mafuta, maji, yaani imekuwa kama biashara, ni vurugu kila moja. Niwaambie wapendwa, sisi hatujaleta hivyo vitu hapa, tumelileta neno la Mungu. Biblia inasema yeye ulitazama neno lake ili apate kulitimiza. Bwana apewe sifa. Atazame unavyolia. Kuna walokole wakiingia kwenye matatizo wanakimbilia kulialia tu. Sikiliza, Mungu haangalii kilio chako. Mungu anaangalia neno lake ili apate kulitimiza. Yesu anasema mimi nikiwa ndani yako na wewe ukiwa ndani yangu, omba lolote kwa jina langu nami nitalitenda. Bwana apewe sifa. Hatujaambiwa tuombe kwa jina la mafuta ya upako, hatujaambiwa tuombe kwa jina la chumvi ya upako, hatujaambiwa tuombe kwa jina la udongo wa upako. Hapana, tumeambiwa tuombe kwa jina la Yesu, naye atatenda kupitia jina lake. Yeye analiangalia neno lake, haangalii namna ambavyo una elimu kubwa kiasi gani, haangalii nafasi ya kanisa ulio nayo, aidha ni mzee wa kanisa, haangalii wewe ni nabii, ni mtume, analiangalia neno lake. Neno lake likijaa kwa wingi ndani yako, hilo neno ndio litakaloenda kuzaa matunda. Hata ulimwengu uliumbwa kwa neno. Jana mtumishi wa Mungu alisema hapo mwanzo palikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye.
Amen.